Bana, yes, mtazamaji wa Singano Media, karibu sana, tuendelee kuyazungumza yale yote ya kimichezo ambayo yanaendelea kuchukua nafasi kwa hivi sasa. Kubwa zaidi imekuwa ni taarifa ama breaking news kuhusiana na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, hatimaye wameenda kumfollow katika ukurasa wake wa Instagram mchezaji Feisal Salum Fei Toto. Ikumbukwe mchezaji huyo akiwa anahusishwa na klabu yao ama kujiunga na klabu yao katika dirisha hili kubwa la usajili. Simba wameenda kumfollow katika ukurasa wake wa Instagram. Hii inamaanisha nini? Kwamba Feisal na Simba tayari wamemalizana ama Feisal na Simba wapo kwenye mchakato wa kumalizana? Ikumbukwe taarifa nyingi zinaeleza kuhusiana na huyu mchezaji. Je, Simba kumfuata Feisal katika ukurasa wake wa Instagram inamaanisha kwamba atacheza Simba msimu ujao, dirisha la 2025 2026? Ni jambo la kusubiria na kuona, lakini watu wengi wameingia matatani ama watu wengi wakiwa bado wapo katika sintofahamu, kwa nini Simba wamemfollow Feisal katika ukurasa wao wa Instagram. Hili ni jambo la kujiuliza ama hili ni jambo ambalo wadau wengi wanajiuliza kwamba je, Feisal na Simba ni nini ambacho kinaendelea? Hatimaye Simba wameenda kumfollow kijana huyo katika ukurasa wake wa Instagram. Lakini Simba wakiwa wanaendelea kujimarisha na msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara, hatimaye wameshusha vyuma kadhalika kadhalika, ama wameendelea kushusha wachezaji mbalimbali. Jana Simba wamemtambulisha Daudi Semfuko kutokea kule katika klabu ya Coastal Union. Baada ya hapo Simba walimtambulisha Morris Abraham kujiunga na kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi Simba. Mpaka hivi sasa tayari Simba wameshusha bunduki nne kadhalika kadhalika, ambapo mchezaji wa kwanza alikuwa ni Rashni kutokea kule South Africa, lakini mchezaji wa pili alikuwa ni Kante ambaye huyo alikuwa anahudumu katika eneo la kiungo kule Tunisia, lakini mchezaji wa tatu alikuwa ni Morris Abraham, lakini mchezaji wa nne wekundu wa Msimbazi Simba tayari wamemshusha kijana kutokea kule Coastal Union. Huyu anahudumu katika eneo la kiungo Semfuko ambaye alifanya vizuri sana katika ligi kuu soka Tanzania bara akiwa na kikosi cha Coastal Union, alihudumu katika performance nzuri sana, lakini Simba wakaona performance yake, Simba wakaona uwezo wake, wakaenda kugonga hodi katika klabu ya Coastal Union. Hatimaye Semfuko amejiunga na miamba ya wekundu wa Msimbazi Simba. Simba wakiwa wanaendelea kujiimarisha katika kikosi chao hivi sasa wameamua kuweka mambo hadharani. Je, ni nani anaingia katika kikosi hiko? Je, ama ni nani anatoka katika kikosi hiko? Wachezaji wengi wakiwa wanahusishwa na klabu hiyo. Baada ya kutambulisha Morris Abraham, huyu ni mzawa ambaye alikipiga katika klabu ya tofauti tofauti nje ya nchi ya Tanzania, lakini uwezo wake unafahamika kwamba ni mchezaji mzuri. Tayari wamewatambulisha wachezaji watatu ambao wanahudumu katika eneo la kiungo mkabaji. Ikumbukwe Kante yeye anahudumu katika eneo la kiungo mkabaji ambaye alichukua nafasi ya Fabrice Luamba Ngoma, lakini pia Morris Abraham naye pia anahudumu katika eneo la kiungo wa kati, lakini pia Abdalla Semfuko naye pia ni kiungo mkamaji. Kwa mpaka hivi sasa wekundu wa Msimbazi Simba wamekuwa wakitambulisha wa viungo watatu Semfuko, lakini pia Morris Abraham, lakini pia Alassane Kante. Hawa ni wachezaji ambao wameingia katika dirisha hili la usajili kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba. Kule Young Africans wao wakiwa wanaendelea kujimarisha katika kikosi chao kuelekea katika msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara, tayari wakiwa wametambulisha mashine mbalimbali. Tumeona wametambulisha wachezaji kadhaa, lakini hawajaishi hapo, wamemshusha striker kutokea katika vilabu barani Afrika, na yeye ni Andre Boyeli. Huyu ni mchezaji ambaye anahudumu katika eneo la ushambuliaji la kikosi cha Young Africans, ama ni mshambuliaji ambaye ataendelea kuhudumu katika kikosi cha wananchi Young Africans. Andre Boyeli ambaye alifanya vizuri sana katika vilabu tofauti tofauti barani Afrika. Young Africans wamemjumuisha kikosini. Je, Young Africans wana Prince Dube katika eneo la ushambuliaji, lakini Young Africans wana Clement Mzize katika eneo la ushambuliaji, lakini Young Africans anaenda kuongezeka Andre Boyeli. Je, Clement Mzize atapewa mkono wa kwaheri kuingia kwa Andre Boyeli ama Clement Mzize ataendelea kuhudumu katika kikosi cha wananchi Young Africans? Kumbuka wananchi Young Africans tayari wametambulisha mashine takriban kadhaa katika kikosi chao cha wananchi Young Africans. Balla Conte ameingia katika kikosi hiko, lakini pia Andre Boyeli ameingia katika kikosi hiko, Alassane Kouma naye pia ameingia katika kikosi hiko. Hizi ni baadhi ya mashine ambazo Young Africans wamezitambulisha katika msimu huu ama katika dirisha hili kubwa la usajili 2025 2026. Hao wamekuwa ni baadhi ya nyota mbalimbali.
Ligi Kuu Soka Tanzania Bara inatarajiwa kuanza Septemba 16 msimu wa 2025 2026. Rasmi bodi ya ligi ya TPLB bado hawajaweka ratiba kwamba ni nani na nani atacheza, lakini ni rasmi ligi itarejea Septemba 16, vilabu kuanza kutimua vumbi kwa namna ambavyo kuelekea katika msimu mpya. Je, ni nani kasajili? Itajulikana hapo ni kwamba nani anakuwa na kikosi kizuri, na tumetolewa na tumezungumza mengi sana ya kimichezo. Mtazamaji wa Singano Media, kama bado hujaendelea kusubscribe, basi ni wasaa mwingine wa kuendelea kusubscribe, endelee kuyapata yale yote ya kimichezo ambayo yanaendelea kuchukua nafasi.